Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV ambayo leo nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hivi sasa naenda moja kwa moja kukutajia vikosi vya timu zote mbili ambavyo leo ni mechi kali kabisa kati ya Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaenda kuwakabili timu kutoka kule Kilimanjaro ambayo tunaifahamu kwa jina la Polisi Tanzania FC. Na kwa haraka haraka nianze kutaja kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kinaanza hivi leo dhidi ya Yanga mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa haraka haraka nianze na kikosi cha Polisi Tanzania kwa kuanza na mchezaji namba 1 ambaye ni golikipa wa timu hiyo ambaye tunamfahamu kwa jina la Metacha Mnata. Hakuna mtu ambaye hafahamu uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kulinda lango. Ameweza kutumikia vilabu mbalimbali ikiwepo Azam, Mbao, Yanga yenyewe na hivi sasa yupo katika kikosi cha Polisi Tanzania. Namba 2 ni Datius Peter, namba 3 ni Yahaya Mbegu, namba 4 ni Mohamed Mnanga ambaye ni kapteni wa kikosi hiki cha Polisi Tanzania. Namba 5 ni Hussein Bakari, namba 6 ni Tarik Simba. Amekuwa ni kiungo mzuri sana na ameweza kufanya kazi yake nzuri kabisa kunako katika kikosi hiki cha Polisi Tanzania. Lakini namba 7 ni Wallace Kiango. Namba 8 ni Cosmas ambaye ameweza kutumikia vilabu mbalimbali Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini namba 9 bila kumsahau Rajab Athmani. Namba 10 ni Kasim Haruna, namba 11 Saliboko ambaye pia ameweza kutumikia vilabu mbalimbali Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini katika substitution tunaye hapa Mkumbo, tuna Stambul, kuna Kukuti, kuna Beta, Laurent Adamu Abasi, kuna Kizala. Na hiko ndo kikosi cha Polisi Tanzania siku hii ya leo ambao wameweza kujiimarisha kabisa kwenda kuwakabili Yanga ambao wamekwisha tangazwa ubingwa katika mechi iliyopita ambayo Yanga waliweza kuibuka kwa ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Coastal Union kutoka kule katika jiji la Tanga. Na kwa haraka haraka nini kutajia vikosi cha klabu ya Yanga ambacho kinaanza siku hii ya leo, ambavyo Yanga wameweza kujinadi kwamba leo ushindi ni lazima kutokana na kikosi ambacho wameweza kuanza nacho. Kama kawaida golikipa tunaye Msheri ambaye ameweza kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye kwa hivi sasa bado majeruhi na bado hajaweza kupona majeruhi yake mpaka hivi leo. Lakini namba 2 ni Shabani Juma, namba 3 kama kawaida tunaye Kibwana Shomari ambaye hakuwepo katika mechi iliyopita na mechi hii ameweza kurudi kutokana na adhabu yake kadi 3 za njano imekwisha malizika. Namba 4 ni Dickson Job. Huyu ni beki ambaye ni mahiri kabisa na ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa sana toka ameweza kutoka katika klabu ya Mtibwa na hivi sasa yupo katika klabu ya Yanga. Ameweza kuonyesha kipaji kikubwa sana na uwezo mkubwa kunako katika klabu hii ya Yanga. Namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni kapteni wa kikosi hiki cha Yanga ambaye ameweza kukosekana katika mechi iliyopita kutokana na kupumzishwa kutokana na majeraha ambayo ameweza kuipata katika kikosi cha timu ya taifa. Namba 6 ni Bangala, namba 7 ni kama kawaida Jesus Moloko, namba 8 ni Shua Boy, namba 9 kama kawaida ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema huyu ameweza kuonekana katika kikosi hiki mara nyingine tena kuweza kukabili Polisi Tanzania. Je, swali la kuweza kujiuliza, je, atatetema tena au ataweza kuongoza tena katika ile running ya kwenda katika top scorer ambayo hivi sasa wapo sawa na George Mpole, na leo ni siku nyingine yeye kuweza kuonesha kile ambacho anacho katika miguu yake. Namba 10 ni Feisal Feitoto ambaye pia ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika msimu huu na katika mechi iliyopita ameweza kufanya vizuri kwa kuweza kutoa assist pamoja na kuchangia mchango mkubwa sana katika ushindi uliopita. Namba 11 ni Chico Ushindi ambaye ameweza kung'ara katika mechi ya Coastal Union. Kocha ameweza kumwamini na kuweza kuonesha uwezo wake na hivi leo ameweza kumwanzisha kwa sababu anaamini kabisa katika uwezo ambao ameweza kuonesha dhidi ya Coastal Union. Leo anaweza kuonesha mara mbili yake au akaonesha zaidi ya mara mbili ambavyo ameweza kuonesha katika mechi iliyopita. Endelea kufuatilia Radosports TV kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, na utajipatia kile ambacho utakuwa unakitarajia au kukisubiri kwa muda mrefu. Na leo ni mechi kali kati ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Tutaruka live kupitia channel yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka notification ili uweze kupata zile habari zote ambazo tutakuwa tunazidropisha au tutakuwa tunakurushia kupitia channel yako pendwa ya Radosports TV.